Unajua kuna wakati inatokea, yes.
Ahe. Unakuja vizuri na swali langu. Endelea.
Kuna wakati inatokea tunacheza fainali, sio kwamba tumekuwa tuna quality kubwa kiasi hicho. Kuna wakati football imekuwa ina bahati zake. Yaani kuna muda unafanya kitu kwako kinakuwa ni bahati kwa upande wako.
Kwa hiyo Simba ni bahati kufika fainali msimu huu.
Na ndio maana ukiangalia fainali yao ya kwanza ni 93 mpaka leo.
Miaka 32
Kwa hiyo tuishi kwenye bahati.
Kuna wakati inakuwa ni bahati na tusiishi kwenye
Sasa msimu huu Simba ni bahati ama ni ubora?
ubora plus bahati pia. Yaani ubora umechangiwa na bahati. Tukubaliane kwenye hilo.
na njia pia waliopita.
Ndo nasema
Njia ni njia tu, hata iwe na matope unafika.
Sasa CAF Champions League unakutana na Stellenbosch.
Kwani hao Stellenbosch ni wabovu, ni
Kwani Stellenbosch alifikaje huko?
yaani sio
wabovu wapi?
Sasa
wabovu na
Sio wabovu.
Stellenbosch na Mamelodi vipi?
yes, yani
Ndo njia, Mamelodi ndo njia.
Tena huo mfano ulioutoa
Kwani Ahly mbona anapigwa na Simba hapa?
unawaona Stellenbosch.
Au Wydad mbona anapigwa na Simba?
Unawaona hao Stellenbosch uliowataja, ambacho the point nilikuwa najaribu kuitengeneza hapa ni moja kwamba unaweza kukuta Stellenbosch ametolewa na Simba,
kwenye hatua gani?
Yeah.
alafu ndani ya miaka 3 Stellenbosch akawa amepiga hatua kubwa mno, amemwacha Simba mbali.
Tuzungumzie kwa sasa.
Umeelewa?
Ndio maana mimi nilikuwa nazungumzia njia.
Na ndio maana hata mfano aliotoa nani, aliotoa Evans hapa,
Njia. Yanga amepita kwenye njia ambayo ina mtu ambaye ameshuka daraja, Marumo Gallants. Lakini huko kwenye CAF Champions League unakutana na mtu ambaye amechukua ubingwa wa South Africa ambaye ni Mamelodi Sundowns. The issue point iko pale pale po.
No.
Kama timu zetu zingekuwa zinashiriki Confederation, ningekwambia baada ya miaka 3 tuna ubingwa hapa.
na
Lakini sisi tunaenda CAF Champions League huko ambapo kuna mabingwa. Sasa the issue ni nini ambacho kinahitajika?
hata hiyo Confederation yenyewe, kwa mfano
Mimi mwenyewe sidhani.
Sasa
fikiria katika msimu ambao ukuta kwenye Confederation yuko Wydad na Raja Casablanca, yuko Zamalek pia. Wewe klabu kutoka Afrika Mashariki unatoaje ubingwa?
The issue ni kwamba tunatakiwa
Manake ili utwae ubingwa you need to be better than them.
Wakina Berkane hawa, wakina Berkane hawa
Yeah, kina Berkane,
unajua sisi sasa hivi tuna advantage moja.
wanazunguka humu kila siku.
Advantage moja tuliyokuwa nayo hii achievement ndogo ambayo tumekuwa tunaipata kwa siku za hivi karibuni, kufika robo finali mara kwa mara, mara tumepenetrate kwenye Confederation finali, imekwenda kuattract wachezaji wengi ambao wana quality na tuseme wana potential.
Yeah.
Vijana wengi sasa hivi wanaona Simba na Yanga kama sehemu sahihi au daraja la kuwapeleka huko wanapopataka.
Tu.
Kinachohitajika ni nini?
No.
Ni sisi kuwa na jicho la ziada kuwa scout wachezaji wenye quality ambao bado hawana majina. Kwa sababu leo unajua kwa sababu gani?
Pesa unayo?
Sasa hivi sisi timu zetu hazishindwi kuafford dola 300,000, dola 200,000. Dola 200,000 unaweza kupata wachezaji wenye quality. Ile mimi nakwambia ASEC kila mwaka utamkuta robo finali, ukienda mbaya utamkuta semi final.
lakini sio ya kutoa ubingwa.
Lakini msimu ukiisha anauza wachezaji. Kwa sababu gani? Pale nyumbani pale ana jicho la kuscout wachezaji kutoka sijui San Pedro, sijui wapi wapi wapi, anawaleta pale. Lakini bado anazalisha kutoka chini.
Wana academy nzuri pia wao.
Hao wachezaji ambao wanakuwa nao kila msimu ASEC hawana majina, lakini wana potential.
Okay, sawa.
Yeye anachokufanya ni kuja kuwapa game time na wao kuonesha kitu alichokuwa nacho. That's why unamkuta pale.
Na
Kwa hata sisi hatuna budget ya kwenda Mamelodi kusajili mchezaji.
yeah.
Hatuna budget ya kwenda Everton kusajili mchezaji. Lakini kwa sababu tushatengeneza kitu fulani cha kuvutia vijana wengi, tunaweza kuwa na jicho sahihi tukakusanya vijana wengi ambao kwa dola 200,000, dola 300,000, dola 150,000, tukaja kuwapa game time sisi, wakatupeleka kule tunakokutaka.
Yeah. Na.
Kama kina Aziz Ki sasa ndo wameshapata hiyo game time na wanachukuliwa.
Umeona Mkai, kwa mfano kwenye ligi ya Morocco msimu huu, sawa?
Wanaondoka ndio.
Naam.
Bingwa alikuwa ni Berkane, anakwenda CAF Champions League. Sawa? Mshindi wa pili ni AS FAR Rabat, anakwenda CAF Champions League. Anayekwenda shirikisho ni Wydad Casablanca. Sawa? Kuna mtu anaitwa Raja Casablanca, yeye kakosa kabisa mashindano ya kimataifa.
FUS Rabat vipi?
Sawa? Kuna mtu anaitwa FUS Rabat, yeye naye amekosa nafasi. Nadhani Morocco kuna nafasi moja ambayo itakwenda kwa mtu ambaye amefika fainali ya kikombe
Kwa maana ya ile Throne Cup.
na Berkane, yes, ambayo sina hakika limeendaje.
Berkane wanacheza, wako finali Berkane.
Lakini leo hii kwa mfano, do you think Wydad kwa maandalizi wanayofanya, Wydad maandalizi wanayofanya umeyaona, wamechukua Aziz Ki, wamechukua huyo Nurdin Amrabat.
Yeah.
Unakutana nao kwenye shirikisho msimu ujao, ni klabu ipi ya Tanzania inaweza ikamtoa? And mind you, Simba na Yanga hazitoshiriki shirikisho, ni Azam.
Simba au Yanga?
Tunazungumzia Azam. Yaani ukizungumza shirikisho tunazungumzia Azam, sawa.
Hawa Azam waache hao.
Lakini kwa ushahidi
Hawa Azam waache.
Wazungumzwe tu.
wa ulichokiona, kwa ushahidi wa ulichokiona.